Mfuatiliaji wa DTTV, ni ule wasaa wako mzuri upendao wa kipindi chako kizuri kabisa cha Love Hour, ambapo sheria yetu ni moja tu kwamba mioyo inazungumza bila kutoa maneno, lakini vile vile kitu ambacho tunaendelea kusisitiza ni rudi nyumbani, lakini si nyumbani. Bila shaka kwa wale wafuatiliaji wa Love Hour utakuwa unapata vizuri zaidi maana ya msemo huu. Kama kawaida studio nimeambatana
Hamza Swago,
aka
mzukuru wa Dikupatile.
Basi mzukuu wa Dikupatile, bila shaka wewe si mgeni tena, hivyo tunaendelea na gurudumu hili la kipindi chetu cha Love Hour, na ambapo leo hii tunataka tumwambie mtazamaji na yeye atatuambia kwamba kwa nini uchumba au ndoa huvunjika mara kwa mara.
Okay. Kuna vitu vingi sana ndugu mtazamaji huwa vinatokea na vinapelekea uchumba au ndoa kuvunjika. Kila mmoja anaweza akawa sababu ya uchumba au ndoa kuvunjika, haijalishi mwanamke, mdada au mkaka.
Ndio.
Kwa hiyo ndani yake sababu kubwa cha kwanza, kila mmoja kushindwa kuzihimili au kuamini kwamba hatimiziwi mahitaji yake au matarajio yake hayaendi kama ambavyo alivyotarajia.
Ametarajia.
Ya iko hivyo, na mimi naamini hivyo.
Kwa hiyo kumbe katika uchumba au ndoa huwa pana matarajio. Huenda kila mtu baina ya hawa wapendanao wawili wanakuwa na matarajio fulani anapokuwa na mwenza wake.
Ya kila mmoja anakuwa na matarajio, na kipindi cha uchumba tuseme kipindi cha uchumba, kuna vitu vingi sana mtu anafanya research. Yani kwanza anakuwa mtafiti, hata mtu asiyesomea tafiti atakuwa muda huu kwenye tafiti. Kwa hiyo akijiridhisha kwamba huyu sie, ndipo anatafuta sababu mbalimbali aweze kuachana naye. Kwenye ndoa pia kuna matarajio, yani kwamba mimi nataka kuolewa na fulani, pengine kwenye uchumba alinionyesha hivi na hivi na vile na nini, kwa hiyo naamini hata mapungufu haya haya nitayavumilia. Lakini kwa bahati mbaya sasa anapoingia kwenye ndoa, yale matarajio yake alikuwa akiyatarajia kabla ya ndoa hayawi vile.
Hayapati.
Ya kwa hiyo ndio inapelekea mtu anaamua kuivunja ndoa yake.
Lakini umesema watu huwa wanafanya tafiti katika uchumba. Sasa kuna ile kipindi cha uchumba watu huwa wanaficha sana makucha yao. Unakuta anakuwa na tabia fulani, ana vitu fulani anapenda, haviweki wazi.
Unajua hakuna muda maalum wa uchumba. Sawa sawa. Sasa basi kila mmoja anaona matarajio haya hiki na hiki. Yes, hata kama unaficha vipi, mtu anayekujua sana, unajua mtu akishakuwa mchumba wako, kuna vitu vingi atakujua.
Ndio.
Atajua unapenda nini, nini upendi, kipi anaweza kukitimiza kwako, kipi hawezi kukitimiza kwako, tabia ipi naweza kuivumilia kwa huyu mchumba wangu. Sawa sawa, na tabia ipi siwezi kuivumilia.
Ndio. Kuivumilia.
Kwa hiyo inapotokea sasa tabia hii siwezi kuivumilia, ndio unakuta mtu anavunja ule uchumba. Lazima kuna mtu atavijua. Kuipo atakapofichwa. Hivi anavyofichwa hivyo atakuja kujua kwenye ndoa. Kwa hiyo akivijua mawili, avivumilie au avunje hiyo ndoa yenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo
Lakini kawaida hivi umesema uchumba hauna muda maalum. Kwa maana unaweza ukapitiliza hata miaka na miaka. Na kwa nini uchumba udumu wa muda mrefu? Unakuwa mtu anakuwa anatafuta nini mpaka adumishe uchumba kwa kiasi hicho? Wengine wanaenda mbali, utasikia tunapimana, mnapimana mmekuwa kilo za sukari.
uchumba hauna muda maalum. Kwa sababu
Na kwa nini uwe na muda?
ya unajua kwa nini? Kuna watu waliokaa kwenye uchumba zaidi ya miaka 3, sasa ndoa yao ikadumu kwa muda mwezi mmoja. Kuna watu walikaa kwenye uchumba wiki, wiki mbili, mwezi, sawa, na ndoa yao imekaa hadi uzeeni.
Hilo lipo wazi.
Kwa hiyo ndio maana hakuna kipindi maalum cha uchumba hasa kwa zama hizi.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua zama hizi tunakutana na watu ambao mara nyingi sana ni kwamba kuna watu tunakutana nao hatuwajui kwa ukubwa huo, hatujui familia zao, hatujui wanatokea wapi, kiasili zao na kadhalika.
Kivipi?
Kwa hiyo unakutana naye nini, wewe moja kwa moja utachukua kopi zake, zile OG zake ni ngumu kuzipata.
Kuzipata ndio.
Ya hivyo
Ila sasa kuna hapa tumezungumzia tabia. Kuna hususani tunavyozungumzia kipimo, mara nyingi huwezi kukuta mwanamke anampima mwanamme. Huwa ni nadra sana. Ila asilimia kubwa mwanamme utasikia anampima mwanamke amjue tabia. Kwani wanaume hawana hizo tabia?
wanasema mwanamke ana sex na mwanaume anayemtaka, ila ataolewa na mwanaume aliyepatikana.
Mwanamke huyu.
Mwanamke
Sawa sawa.
na mwanaume ana sex na mwanamke yote anapatikana, ila atamuoa anayemtaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye swala la kuolewa, mwanaume mara nyingi ndo anachagua sana, huyu nitamuoa, yes.
Sawa sawa.
Mwanamke yeye nguvu yake kwenye kuchagua mtu wa kuolewa naye ni ngumu, sababu si anafuatwa.
Kwa ndo maana mwanamke huyu sasa inampelekea anaficha hata baadhi ya tabia, anataka ili yule mwanamume amuone mwema. Hawa nao wa namna hii wanawake unaweza ukawaambia nini? Kwa sababu wanasema tabia ni kama ngozi, kamwe haijifichi. Huenda kwenye uchumba ukajitahidi ukaishi sivyo ambavyo ulivyo, baada ya ndoa mambo yakakushinda, kwa sababu ndoa ni safari ndefu sana ya maisha.
Kipindi unatafuta mchumba au mke wa kuoa, usisahau kumwomba Mungu akupe jicho la tatu.
Sawa.
Jicho la tatu kwa upande wa imani ya Kikristo wanasema ni maono, kama sikosei. Maono, yani uwe na maono.
Ndio.
Je, huyu ndio atanifikisha kwenye nchi ya ahadi?
Roho Mtakatifu aseme na wewe.
Yaani uwe na maono. Umesoma? Kwa sababu moyo wa mtu ni kichaka, yani msitu.
Ndio. Ukiweza kufunga tatu kavu.
Yeah. Kwa hiyo hapo kama wewe, manake kila kitu anaweza akakificha, ila kupitia maono utakayokuwa nayo utajua kilivyojificha. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo mwanamume achunguzwe.
Ya, kwa sasa hivi mwanaume anaweza akachunguzwa, sawa, lakini sasa unakuta ndoa nyingi zinafanyika kwa sababu zipo zimekuja nishakaa. Unakuta mtu anaolewa kwa sababu nishakaa sana, nishafikisha miaka 30, sasa hivi na kwenye 40 sijapata mume wa kunioa na nini. Ngoja niolewe nitaishi naye huko mbele ya safari. Mwingine anaolewa familia yake maskini sana, hali ngumu sana, katokea mwanaume kidogo riski ipo, sio tunasema matemate, riski ipo.
Bora iende. Ipo.
Kwa hiyo ngoja niolewe bali nikomboe familia yangu, majukumu nilikuwa nayo niweze kuyahandle. Kwa hiyo mwanaume utai hajampenda huyo mwanaume wa nini, kwa sababu tu ukuta ana tabia nyingi huyo mwanaume anakuwa hazipendi, huyo mwanamke hazipendi kwa huyo mwanaume, lakini anakubali kuolewa kwa sababu tu ya kipato kile.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unakuta ndoa wakati mwingine hazidumu, kwa sababu pointi ya msingi amefuata zile hela, wakati mwingine sio upendo.
Aisee. Sio upendo. Kwa hiyo kumbe tunaongezea tena hapo hapo, ndoa huvunjika pia, watu hawana upendo.
Yeah, what?
Mtu anaigiza.
Yeah, mahusiano yanaigizwa sana. Kuna mwingine inaenda mbali zaidi, kuna wanawake wanaolewa kwa sababu tukatunza sana wenzake.
Na siku hizi ndio mchezo. Utaona sasa mimi nimeshatoa sana vingi, huyu huyu atakaye kuja yoyote anioe tu, vitu vyangu virudi.
Fresh tu kwa hiyo mtu anaolewa, lakini sasa haangalii zile sababu kubwa za kumfanya mtu aolewe naye au yeye mwanaume kwenda kuoa. Kwa hiyo kipindi anahitaji ndoa namna hiyo, atafanya kila kitu kukushawishi. Ndio maana siku hizi wanaulizia ndoa sana kina mama na sio sisi kina baba.
Kwa nini?
Utasikia tuna mpango gani na mimi, utanioa kweli na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari imani yake na baba kuoa ni ngumu sana, sababu amekuja kwako wewe akiwa hakutaki, ila amepelekwa tu na hisia zake na mtamko wake fresh.
Sawa sawa. Ase, ni tamaa tu za kimwili
Ndio maana ana sex na aliyepatikana atamuoa anayemtaka. Je, wewe ndio utatakiwa kwenye kuolewa huko? Ndio changamoto inaanzia hapo ya
ndo chaguo linaanzia hapo sasa. Kwa kweli ni mtihani sana. Mambo ya ndoa yamekuwa ni changamoto kubwa na imefikia hatua mpaka vijana siku hizi utasikia hawataki kuoa. Sasa kuna hawa ana mchumba wa muda mrefu, lakini ukimuuliza habari za kuoa anakwambia mi bado sana. Kwa hiyo hata aliye naye hamuamini kwamba atamuoa.
kuamini au kutokuamini kunatokana na maisha yenu ya kila siku.
Ndio.
Actually, ukatae ukubali, kinachoanzisha mahusiano ni matamanio, sio upendo.
Sasa kama unajua hautomuoa huyu mwanamke, unajua asilimia kubwa katika kupoteza muda, mwanamke huwa anapoteza muda zaidi kuliko mwanamume, kwa sababu mwanamke likimkuta tatizo ni ngumu kuendelea na maisha yake haraka haraka. Basi kitokea huyu kijana hampendi huyu mdada wa watu, anajua anampotezea muda, kwa nini unakuwa mgumu kumwambia ukweli kwamba mimi sitaweza kukuoa, nipo na wewe short time?
Kitu usichokijua, kwanza ukitaka kumpoteza wanasema mwanamke unayempenda mwambie ukweli. Sisi ndio wanaume tuko kwenye engo hiyo tunaijua.
I see.
Wanawake hawako tayari kupokea ukweli, lakini mwanamke yeye anaweza akafanya matamanio yangu kuwa upendo, yaani anaweza akabadilisha hilo.
Ukweli.
Sawa, mapenzi hayajaribiwi. Naweza nikaenda kwa mwanamke kwa maana niende nikamtamani tu, niwe katika mahusiano naye, baada hapo nimwache.
Ndio.
Lakini maisha yetu ya kila siku yakanifanya kumbe huyu ndio ndiye ninayemtafuta. Umesoma.
I see.
Kwa hiyo Ili mimi niende nimpate mwanamke, cha kwanza nimtamani.
Ndio.
Sawa, nimemtamani the way umbo lake, mwili wake, pengine mwembamba ndo vitu vyangu, pengine mnene, anavyotembea, macho yake sometime na nini na vitu kama sasa nimemtamani.
Namna anavyotembea, anavyoongea. Kama hivyo.
Napambana niwe naye karibu, ndio tutakuwa kwenye mahusiano, ndio tunaita pengine uchumba au mahusiano ya kawaida mengine ambayo hayana hata uchumba. Sasa maisha yetu ya kila siku yale, sawa, pengine sifa ya mwanamke ninayemtaka mimi, pengine awapende ndugu zangu sana, anijali sana, anitii, anivumilie na kadhalika, anisikilize, nini, nikiwa nacho, yes, afurahie, tukikosa
Kusikilize. Hata ukiwa nacho lakini umpi afurahi.
yaani nimpe au nisimpe, je jukumu lake, je ananiendo vipi katika maisha yangu? Kwa maisha yetu ya kila siku ndio ataniamulia mimi, je ndiye au si, niendelee kumuigizia au nimwambie ukweli.
Au si.
Yeye mwenyewe anachagua mwanamke. Kwa hivyo.
Kuna hapo lilozungumza kwamba asilimia kubwa wanawake hawapendi kukubali ukweli. Kusemeza ukweli, kukubali ukweli ni kitu kigumu sana. Wanawake huwa kuna ile tabia utaona, hebu ngoja nimvumilie, kwa sababu wanaume nao wana tabia kwamba hawezi kukwambia kwamba sikutaki, nimekuchoka, ila atakuonyesha matendo fulani magumu ili ujiongeze mwenyewe. Lakini mwanamke naye anasema acha niendelee kusubiri, huenda atabadilika, mpenzi wangu nampenda, vitu vya namna hiyo. Hebu waambie basi wanawake ili waweze kurekebisha hii tabia ya kutokukubali ukweli.
Waongo wengi wanaume wametokana na wanawake. Ndugu mtazamaji au ndugu watazamaji,
Mbona wanawake tunakandamizwa sana?
hatua kandamizi. Unajua
Subiri Hamza.
wanawake sasa hivi
Subiri hapa nilikaa vibaya. Aya. Kwa nini wanawake tunakandamizwa sana? Yaani kila tabia mbaya ya mwanamume imesababishwa na mwanamke. Kwa nini kila tabia mbaya ya mwanamke haisababishwi na mwanamume?
Pindi naanza kuzungumza nilikwambia kwamba yoyote yule kati ya watu wenye mahusiano anaweza akawa sababu ya mahusiano kuvunjika.
Kuvunjika.
The way anaweza akawa mwanamke au mwanaume.
Mwanamume.
Sawa sawa.
Lakini
Hata mimi hapa mwanaume naweza nikawa na vitu vyangu kibao ambavyo yeye mwanamke hawezi kuvivumilia. Sawa? Yeye matarajio yake pengine ampate mwanaume mwenye sifa ya kurudi nyumbani saa 1, saa 2, sawa? Ape sifa yake mwanaume anamtaka yeye awe mrefu, wenyewe wanasema mafiga matatu. Kwa hiyo changamoto inakuja vipi? Changamoto inakuja vipi? Wanawake wao wanataka wanaume watatu ili maisha wayaone mazuri kwenye dunia hii.
Kivipi? E bwana mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, na hivi ndivyo tulivyoanza katika kipindi hiki cha Saa la Huba. Nipo na mjukuu wa Dikupatile, leo hii anatuelezea sababu za kwa nini uchumba mwingi na ndoa huvunjika. Ameelezea sababu mbalimbali, lakini bila kusahau katika kipindi kilichopita mjukuu wa Dikupatile tulipata komenti kadhaa. Kabla sijafika mwisho wa kipindi, kuna huyu anaitwa Alia au Mrs. Abu, yeye anasema hivi: jamani, mnazungumzia zamani, kwani zamani mlikuwepo? Lakini namwambiaje huyu kwamba kila mtu ana zamani yake, haijalishi ni zamani ipi. Hivyo tunazungumza kuhusiana na zamani ile tuliyoishuhudia.
Yeah.
Lakini pia vile vile kuna huyu hapa anaitwa Abu Kigenge, mzee anapenda kujiita mzee wa like, anasema tupo pamoja sana Dar es Salaam Tanzanite TV, anafuatilia vipindi kwa ukaribu sana.
Asante sana, aendelee kutufuatilia sana, tuko naye pamoja, hakika hatojutia.
Asante sana. Ehe. Hatajutia.
Hatojutia kutufuatilia.
Hatajutia kwa sababu huyu Abu Kigenge mzee wa like, hata yeye anasemaga, oh, mimi nimebadilika kwa sababu ya mwanamke, ingekuwa sio mwanamke.
Ya mwanamke.
Kwa hiyo bila shaka anakupata vizuri Mr.
Vizuri.
Hamza. Kabla hatujaenda mbali sasa, Hamza, tulizungumzia kuficha tabia, au mwanamke ameolewa na mwanamume anajua fika ana tabia zake chafu, mwanamume wake mlevi, mwanamume wake uzinifu, tena watoto wadogo wanafunzi, si mhudumiaji wakati mwingine, ila tu anataka kuolewa kwa sababu umri umefika, jamii itamuonaje? Hali kadhalika kuna wale ambao wametunza wenzao sana na wao wanataka kurudishiwa vitu vyao. Anapoingia sasa ndani ya ndoa kuanza kuishi na yule mwanamume, zile tabia anaanza kuziona sasa kero. Hili nalo unaweza ukawaambia vipi?
Unajua chanzo kikuu cha uchumba au ndoa kuvunjika Ni ile hali ya mtu kufikia hatima au kufikia mwisho wa uvumilivu wake au ukomo wa uvumilivu wake.
Sawa.
Sisi wanadamu jinsi tulivyo, kila mwanadamu unayemwona duniani ana kikomo cha uvumilivu Wake.
wake. Ndio.
Pale uvumilivu unapofika mwisho, ndipo hapo uchumba Huvunjika.
uvunjika.
Yaani anakuwa hana hofu yoyote. Unajua mara ya kwanza wanapokuwa kwenye ile hatua kabla uvumilivu hujafika mwisho, anakuwa na mawazo yafuatayo kwamba huenda nikiachana naye nitajisikia nitakuwaje, nitawezaje kuchukua kuishi upya, nitapata mtu mwingine, nitawezaje kuishi bila yeye na nini, vitu vingi ambavyo mtu anavifikiria, ile hofu anayokuwa nayo baada ya kuishi mwenyewe au kuwa single.
Nitapata mtu mwingine. Na hofu kubwa inayotanda zaidi, jamii itanionaje?
Ukiacha jamii kuonaje, hata yeye mwenyewe maisha yake. Kuna mwingine mume wake huyu ana vituko kibao, mlevi sana, mgomvi, nini, kashfa nyingi.
Kipigo.
Sasa ndio vitungu vyetu.
Ndio.
Umesoma sijui. Sasa lakini pamoja na yote riziki, yani mambo ya hela ipo.
Ipo.
Yani mambo fulani, riziki, unajua mambo nini Mama akapiga simu bana, shida 200,000 sometimes hivyo mtu anakuwa anazituma zile.
Mambo fulani, something. Fungu.
Kwa anawaza nikiachana na huyu nitampata wapi wa kumaliza shida hizi?
nitampata
Je, nyumbani kule watanielewaje? Wanatoka nyumbani hawajui yule mwanamke anapitia changamoto gani.
Ndio.
Kwenye ile ndoa.
Vumilia.
Vumilia hivi, kumbe wanaangalia sio vumilia kwa sababu vumilia kwa sababu ya ndoa, vumilia kwa sababu kuna kifungu Wanalipata.
linapatikana.
Kwa kikomo cha uvumilivu kinapofika mwisho ndio chanzo kikuu cha uchumba au ndoa
Kuvunjika.
Kuvunjika. Kwa hiyo kusema mtu kaenda kuolewa na mwanaume mlevi na nini na nini, lakini kaenda kuolewa naye hivyo hivyo, kuna sababu nyingine ambayo inafanya aende akaolewe naye.
Sasa ndo pale ndo maana kumbe asilimia kubwa siku hizi ya wanawake yamkini unasema wanang'ang'ania 50 kwa 50. Hili nalo linachangia unyanyasaji wa kiuchumi. Unajua hata huyu mwanamume pia akishakuona upo dhaifu kwenye kauchumi nyumbani kwao, yeye asipotoa ile something ujue mama yako wazazi wako siku amelala na njaa kama we mwanamke hauna. Umeona? Sasa basi, kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunaweza tukasema wanawake sasa wanaruhusiwa pia waweze kuwa na vipato vyao ili hata kuepuka manyanyaso ambayo wanakutana nayo kwa wanaume zao.
Ndoa ni kama taasisi, sawa, ina uongozi wake na management kwa ujumla, ambaye kiongozi kwenye ndoa hiyo yoyote unaiona ya kiongozi kiasili Ni baba.
ni baba.
Kwa hiyo inawezekana sasa kwenye maisha yao wenyewe wawili wakaona kama inampendeza apewe mama, wenyewe maamuzi yao, lakini katika mazingira ya kawaida kiongozi ni baba. Kwa baba yeye akiona inaswihi, ni sahihi mama huyu afanye biashara kwa ajili ya mustakabali wa familia yao kwa ujumla, ni yes. Lakini kama aona haiswihi, kama na sababu za msingi pia mama huyu anatakiwa Ati sasa issue inakuja vipi?
atulie.
Unajua baba wengi wanakuwa na kigugumizi kuwaruhusu wake zao wafanye kazi kwa sababu zile 50 kwa 50 wanazozungumza zipo kwenye makaratasi tu, lakini sio kwenye uhalisia. Mama yeye hata kama akifanya biashara gani, hata kama akiingiza kipato kiasi gani, huwa atakichukulia kama chake binafsi na sio cha familia yake. Alafu kile cha baba kile ndo kinabaki kuwa cha familia.
Ni kawaida kwa sababu siku zote mwanamke hajawahi kuwa na hela.
Sasa issue hiyo mwanamke hajawahi kuwa na hela ndio inatia kwa kasi mwanamke ashindwe, mwanaume ashindwe kuinvest nguvu nyingi katika biashara au katika masuala ya kifedha kwa mkewe. Sawa sawa. Lakini kama mwanamke huyu akitumia ushawishi wake mkubwa, kaenda akapambana, bwana baba fulani ni bwana mimi nimefanya biashara hii, unipa 200,000, imezaa 400,000, tufanyeje hapa?
Nimepata kiasi fulani.
Au tufanye hivi. Unashangaa mwanaume anajivunia kwanza. Hata hawezi asikwambie, asitangaze lakini kwa watu au mazingira na kwa mwenyewe kimtindo anafikiria sasa.
Hapo sasa tunazungumzia wale wa baba waelewa. Naomba nikukatishe nikurudishe nyuma. Tulikuwa tunazungumzia huyu mwanamume anayempiga mke wake, mlevi, kwa sababu ulisema kwamba mwanamke kila mtu ana mwisho wa uvumilivu wake. Kwamba huyu mtu aliolewa kwa sababu kadha wa kadha, amefuata pesa, amefuata vitu vya namna hiyo. Lakini anafika kule hizo pesa, tulisema kwamba ni matarajio. Matarajio aliyoyategemea hayakuti pale. Na mwanamke huyu hana kipato chochote. Maanake hata akifanya biashara, huyu mwanamume atahakikisha anamharibia huyu mwanamke.
Unajua hakuna makosa mtu anayafanya afu asijutie. Sawa?
Amejuta sawa, amefanya nini baada ya kujuta?
Kabla hujaenda kwenye ndoa kuna sababu inakufanya uende kwenye hiyo ndoa. Sawa sawa.
Ndio.
Tunaona mtu anakuwa kwenye ndoa, kuna mwingine anavunja uchumba.
Sawa?
Ndio.
Kabla hujaenda kwenye ndoa, hakikisha unajua tabia zote mbovu za mume wako.
Ndio.
Na kabla sio kujua tu, na ujiandae kuzivumilia.
Uziweze.
Uziweze. Kama utashindwa kuzivumilia, basi jitahidi namna gani utamtrain aweze kubadilika. Lakini jambo kubwa ni kujiandaa kuzivumilia changamoto zote zile ambazo unaona hizi sitaweza kuzivumilia, basi hiyo ndoa usiikubali. Kwa hiyo ukisema mwanamke huyu ambaye tayari ashaolewa katika ndoa kama ya hivyo, kwa anatakiwa apambane kadri awezavyo kwa kutumia jinsia yake ili kumbadilisha huyo mwanaume.
Kama ya hivyo.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ndio.
Sawa? Kwa mwanamke yeye anakuwa kama mkate. Alafu sisi tunakuwa mwanamke anakuwa chai, sisi tunakuwa mkate.
Mwanamke anakuwa chai, mkate wenyewe.
Kwa sisi hatuna ugumu wote kwa kina mama, isipokuwa wao hawazijui wengi nafasi zao ziko wapi.
Sawa.
Sawa, kodi zetu hawazijui, ila wangejua kodi zetu pasingekuwa na ulevi unaozungumza wala ugumu
Basi mtazamaji wa DTTV, kama ambavyo umesikia amesema kwamba mwanamme ni mkate na mwanamke ni chai. Kwa hivyo hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
mbele ya chai.
Kwa hiyo hakikisha mwanamke unajitahidi namna ya kufanya kumlainisha mwanamme wako. Tumia uwanauke wako kwa vile wezavyo ili aweze kulainika, kwa sababu pia wanasema hata umlainishe vipi, lakini mwanamme halazimishwi kuhudumia kwa mwanamke anayempenda. Hii nayo imekaeje, Hamza?